Mpenzi mtazamaji wa Nyapara Entertainment, kama kawaida ninakuja tena kwako na huduma yangu, kipindi ambacho ninakupatia vitu murwa kabisa ambavyo mara nyingi ukipitia huachi kubarikiwa. Ni mimi wako Nyapara, niko nikitembea katika eneo hili la Saranga, basi nimekutana na jambo fulani nzuri sana, mahusiano. Na leo ni habari ya kutangaza uchumba ambayo imetokea hapa katika kanisa hili la Kornelio Mgalatia TAG ambayo iko hapa Saranga, maeneo fulani hivi karibu na ofisi za serikali za mitaa ya hapa Saranga. Karibu sana, niko na wapendwa. Hawa wapendwa ni waimbaji pia, utasikia ni nini walichonacho. Karibu sana, habari yako?
Ah, nzuri.
Ehe, hebu niambie uko nimewakuta mkiwa kanisani na katika habari za shamla shamla, na bila shaka imeonyesha wazi kabisa kwamba nyinyi ni watarajiwa.
Yeah. Amina. Amina. Ah, yeah, ni kweli, ni kweli kama ulivyoona ndo ni watarajia kabisa, ni watarajiwa.
Okay, na wewe unatokea wapi?
Ya, mimi nimetoka Alimaua, kanisa la TPC Alimaua.
Umetokea TPC. Liko sehemu gani? Nimeona huyu ni mtarajiwa wako na leo ilikuwa ni siku rasmi hapa katika kanisa ambalo yeye anapoabudu kwa mchungaji Kornelio Mgalatia.
Ya, ni kweli. Yeah.
Hebu niambie, mlikutanaje? Kwanza?
Kwanza tulikutana kihuduma. Wakati tunakutana, unajua ya Mungu mengi. Mungu anachokipanga kwako huwezi ukakifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika kukutana, katika kupeana namba, tukaanza kama urafiki urafiki, mwisho wa siku Mungu kumbe naye kashapanga jambo lake. Ndio tukaingia sasa huko huko.
Ehe. Ambako Mungu alikuwa amepanga.
Ehe, ehe, yeah.
Nashukuru sana. Kuna vitu ambavyo vilikuvutia kwake. Unaweza kunitajia tu viwili vitatu. Maana kama nikizungumza habari ya mapishi hujawahi kumuona akipika.
I say.
Naam.
Unajua kitu cha kwanza ambacho kilinivutia, kwanza ni mwimbaji mwenzangu, cha kwanza, cha pili ana hofu ya Mungu, umeona.
Naam.
Kwa hiyo hicho ndo, yani ndo hicho ndo kikubwa sana ambacho kiliweza kunivutia na nikaona kwamba na nikapenda, nikaona kwamba huyu kweli tunaweza tukaenda naye.
Okay. Na wakati wa kuzungumza hajawahi kukutajia baada ya funguo tatu?
Yeah. Ah, no, hajawahi.
Kwa sababu ya hofu ya Mungu.
Eh, amina.
Mungu akubariki sana. Nataka nikusikie na wewe kidogo. Jina kamili na maelezo yako na huduma yako. Naam.
Mimi naitwa Elika Kasiani Kilagwa, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kanisa la TAG kwa mchungaji Mgalatia Jesus Zebo. Na mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amina.
Okay. Na katika hiyo habari ya kuimba, mlipokuwa mmekutana, ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukakubaliana na mheshimiwa hapa?
Cha kwanza kabisa anamjua Mungu. Anamtumikia Mungu.
Okay. Kando na kumtumikia Mungu, lazima tu kuna vitu vingine ambavyo uliona kwamba kwa hili lafa yafaa nikaenda nikiambiwa nenda.
Mtanashati.
Wow. Na mimi leo nimeona.
Ndio.
Okay. Wewe umeanza kuimba tangu lini?
2018.
2018 mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Na nyimbo 4.
Okay, kati ya nyimbo 4 kuna nyimbo yote ambazo umewahi kurekodi audio au video?
Ya, nimerekodi zote ni audio, lakini mmoja ndo nimeshoot. Nimebahatika kushoot wimbo mmoja.
Okay, unaitwaje?
Ni Yesu Tu.
Ni Yesu Tu. Na huo wimbo baada ya kushuti umeweka uko kwenye platforms za kijamii?
Ya, huko kwenye Insta, YouTube.
YouTube. Uko kwenye YouTube kwa jina gani?
Ni Yesu Tu.
Jina lako?
Erika Kasiani.
Erika Kasian.
Ndio.
Okay, asante sana. Na hapa huwa unapataga support kidogo hapa kanisani?
Ndio, support ipo.
Mkubwa ambaye anakusupport sana nani?
Jagan.
Jagan. Jagan ndio nani?
Yeye ni kiongozi wa vijana hapa kanisani, yani ni mshauri pia, analea vijana.
Okay, nashukuru sana. Nakushukuru sana. Kwenye huduma yako ya uimbaji, baada ya kuwa umepata kumfahamu sasa dada, ni kitu gani ambacho unahisi kwamba itakuwa msaada sana kwako?
Yeah. Yeah. Ukisema kwamba kuanzia kihuduma, ya kihuduma kwanza namshukuru Mungu, maana Mungu ameweza kufanya kitu kwangu, maana ameweza kunipa huduma na kusema kwamba Geoffrey, hebu nitumikie. Kwa hiyo mimi sana sana natamani sana niweze kumtumikia Mungu na natamani tena tena kwa sana.
Okay. Sasa hivi waimbaji wengi wa kike kwa kweli, waimbaji wengi wa kike wakishakuwa wako na wenzao, Wakienda mambo yakienda vizuri, kwa sababu ya huduma kuitwa hapa na pale hapa na pale, inakuwa ngumu kushiriki mambo ya kifamilia kikamilifu. Wewe umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu kuna muda ambao unatakiwa utumike na kuna muda ambao una niseme
Zote ni huduma, zote ni huduma. Kwa maana ya kwamba unamaanisha kwamba kuna muda wa huduma ya familia, kuna muda wa huduma ya Mungu. Ni ipi ambayo utaiweka kipaumbele?
Vyote.
Haiwezekani.
Vyote.
Vyote utaviweka kipaumbele.
Swali gumu sio?
Yeah,
Kati ya Mungu na familia.
Okay.
Nani cha kwanza? Mungu kwanza.
Rudia.
Nachojua mimi Mungu kwanza, mengine yanafuata.
Okay, kwa sababu yeye ndiye aliyekupatia pia mume.
Ndiyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyenipa mume na hiyo huduma pia amenipa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwanza, afu mengine baadaye.
Yeah, haya mambo yanahitaji kwenda pole. Roho Mtakatifu asipoongoza, ina maana mambo yanaweza yakaenda tofauti. Wapo wengi sana ambao wanahisi kwamba haiwezekani. Biblia inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu, nina imani mambo yenu yatakwenda vizuri. Nyinyi bado ni vijana na mimi nawaombea heri, Mungu aendelee kuwabariki. Nina imani kabisa kwamba kutakuja na kitu bomba sana ambacho utaona Mr. and Mrs.
Yeah, kweli, kweli. Make nikiangalia nimeshakiandaa, ila kwa sasa hivi hakiwezi kutoka, make tuko busy na mambo ya harusi. Ila harusi ikishaisha tu, kuna ngoma ambayo nimeiandaa ambayo nadhani watakaoweza kuisikia watasema kweli sasa, kumbe Mungu yupo.
Amina. Na nitaalikwa pia.
Ese, karibu, karibu, karibu tena, karibu tena sana. Ninakuhitaji tena sana.
Asante sana. Ni mimi wako Nyapara, nimemaliza kuongea na hawa vijana, tuendelee kuwaombea na sio yale maneno ya husuda ya kusema tuwaone sasa wao watafanyaje, wataenda wapi, watafanyaje. Anayetuwezesha ni Mungu peke yake. Na kukaribisha, endelea kutazama Nyapala Entertainment na kutana na hawa vijana ambao ni waimbaji watakao kuwa wanakuletea vitu vipya kwa ushirika sasa, kwa sababu wamekubali kuwa pamoja. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nasi.